Ebana, mambo vipi? Unaendeleaje? Karibu sana Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan. Kazi yangu ni kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa kimichezo. Baada ya Simba Sports Club, mabingwa hawa misimu minne mfululizo, ukiachana na msimu uliopita ambao wamechukua Young Africans hapa Tanzania, kumalizana na Nyasa Big Bullets, kampeni ambayo imeweza kufanikiwa kwa Simba kuondoka na magoli manne, kwa maana mawili wakiwa nyumbani, mawili wakiwa ugenini. Simba Sports Club wamepangiwa na timu kutoka Angola. Yes, Angola inayoitwa Desportivo de Agosto, Desportivo First de Agosto, klabu ambayo inatajwa kuwa ni klabu inaotisha kweli kweli. Yes, inatishaje? Nisikilize hapa Alwatan ambaye ninakujuza kuanzia mwanzo mpaka tamati. Jina la utani la timu hii inaitwa Os Aglorioso, yani watukufu, au Os Rubro e Negros, yani wekundu na weusi, yani rubro ni wekundu na negros ni weusi. Hawa wa kutoka Angola wana balaa hao, wana hatari. Basi ndio hivyo ambavyo wanatambulika. Lakini historia yao fupi tu katika michuano ya kimataifa, kumbuka kwamba waliwahi kupangiwa na Namungo Football Club baada ya wao kuathirika mara kadhaa na janga la corona. Hivyo ndivyo ambavyo wakaathirika na wakapata performance mbaya, lakini unaambiwa mwamba De Agosto amerejea tena. Miamba ya soka kutoka Angola, klabu ya jeshi la Angola wenye misuli mikubwa ndani ya Angola na Afrika kwa ujumla. Hii ni timu ya jeshi, yes, kutoka jeshi la Angola. Yani wenyewe ni timu ambayo kama unavyoiona Tanzania Prisons huku Tanzania, JKT Ruvu, timu ambazo zinapiga mazoezi kweli kweli, ndio ambayo wanakwenda kukutana na Simba. Misuli ya maana ndani ya Angola na nje ya Angola ndio sifa pekee ambayo inawapa wao ubora wa kufanya watishe kuelekea mchezo wao ujao dhidi ya Simba Sports Club, na nitakujuza hapa watacheza lini wao na Simba. De Agosto inashika nafasi ya pili kwa mafanikio nyuma ya Petros Atletico de Luanda ambayo wanamilikiwa na kampuni ya mafuta ya Sonangol kule nchini Angola. Hii De Agosto ni miongoni mwa klabu pendwa kwelikweli huko nchini Angola. Kama ilivyokuwa Simba, Azam na Yanga hapa Tanzania kwa kuwa na mashabiki wengi, basi klabu hiyo pia ya De Agosto ina mashabiki wengi kweli kweli. Yes, De Agosto miaka mingi imekuwa ikishiriki michuano ya CAF kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa miaka ya hivi karibuni ilifika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa kabla ya kutolewa na Esperance. Yes, kufika nusu fainali ni hatua ambayo wengi wanadhani si hatua ndogo, kwa sababu nusu fainali ni timu nne. Hivyo De Agosto limewahi kuwa miongoni mwa timu nne bora barani Afrika. Yes, hawa hawa De Agosto walitolewa na Esperance ya kule Tunisia kwa aggregate ya goli 4-3. Fikiria unapata magoli manne ama unapata magoli matatu katika mechi zote mbili za nyumbani na ugenini, na unaicheza naye ni Esperance ya Tunisia. Mambo sio mabaya kwa De Agosto, lakini De Agosto waliumba sana miaka 2019, miaka 2020 na mwaka 2021 walipitia ukata mkubwa na ukame wa mafanikio katika kutokana na janga kubwa la ugonjwa wa corona. Yes, janga la corona liliathiri sana soka la Angola kwa ukubwa wake. Yaani sio Agosto tu, bali timu nyingi, hata hii Petro de Luanda ambayo unaambiwa ni timu ambayo iliathirika na janga la corona. Sasa msimu huu wamerejea tena kwa kusaka ubora wao, kwa kusaka ubora na ile ari ambayo wanayo wao De Agosto. Basi baada ya misimu mitatu kupita bila mafanikio, sasa hivi wanakuja kivingine na wamewafunga Red Arrows ya kule nchini Zambia. Sasa hivi wamepita katika hatua hii na wanakwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club. Nikukumbushe kwamba licha ya ubora ambao nimekuhadithia, yapo madhaifu mengi sana ambayo wanayo, ikiwemo kutolewa na Namungo Football Club katika michezo ya kimataifa. Nikukumbushe tu walikuja hapa hawa De Agosto kucheza hapa Tanzania, yes, na Namungo Football Club, lakini walitolewa Namungo ile ya kina Steven Seye, Namungo ya kina Shiza Ramadhan Kichuya, kocha akiwa Hemed Morocco, golikipa akiwa Nahima na Jonathan Raia wa Burundi. Mambo si mabaya kwa timu ya Namungo ambayo ilifanya vizuri kweli kweli wakati huo. De Agosto leo kutolewa na hakuondoka na ubabe wowote. Sasa nikwambie kuhusiana na hawa De Agosto bwana. Watacheza mchezo wao wa kwanza na Simba kule Angola, Luanda, katika jiji kubwa la Luanda. Watacheza mchezo wao wa kwanza kabisa na itamalizana na nini? Na Simba wakija hapa nyumbani Dar es Salaam kwa Mkapa, Estadio de Lupaso. Hivyo ndivyo ambavyo De Agosto atakavyomalizana na Simba. Ni faida kubwa kwa Simba kuanzia ugenini, kwani wanakwenda kupata ile experience ya nini cha kufanya Kuja kumaliza mchezo. Simba wataanza kucheza kule Angola Oktoba 7 mpaka Oktoba 9. Marudiano yatafanyika Oktoba 14 mpaka Oktoba 16, ndio raundi hizi za pili zitachezwa, kwa maana Simba kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 9 atakuwa hayupo tena Tanzania, atakuwa kule Luanda, Angola kuweza kucheza na Agosto. Lakini pia tarehe 14 na tarehe 16 mpaka tarehe 16, kwa maana itachezwa michezo mingi. Hivyo ndo Simba ambavyo atamaliza ratiba yake pamoja na De Agosto ya Angola. Mambo yatakuwaje Simba Sports Club? Hatari na nusu, hatari ambayo haimithiliki. Angola ni taifa ambalo lina wachezaji wengi wazuri, akiwemo Carlos Camo Carlinho ambaye anacheza katika timu itwayo Petro Atletico. Huo ni Carlinho ambaye amewahi kucheza katika klabu Young Africans hapa nchini Tanzania. Unajuaje, unalifahamu vipi wewe soka la Angola? Nitakutajia nyota wa Angola ambao wamewahi kusumbua dunia. Angola national team player. Nataka nikuhadithie hadithi fupi kuhusiana na wachezaji wa Angola hawa ambao wanafanya vizuri kimataifa. Yes, yupo mwamba anaitwa Helder Costa. Helder Costa bwana ni forward mkubwa ambaye amewahi kucheza katika vilabu tofauti tofauti. Yeye ni Muangola, lakini pia amecheza katika klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia, lakini amecheza ligi kuu ya England, Leeds United na vilabu vingi sana ambavyo amecheza yeye Helder Costa. Lakini nikutajia wachezaji hatari ambao wanapatikana katika kikosi cha nini cha klabu hii ya De Agosto ya Angola. Wanao wachezaji hatari kweli kweli kama ilivyokuwa Simba Sports Club na uhatari wa wachezaji wao. De Agosto ina wachezaji wengi. Wacha nikusomee hapa kwenye makala ambayo imeandikwa na wachambuzi wengi katika mitandao ya kijamii, lakini hata mtandao wa Wikipedia unawatambua De Agosto ikiwa na wachezaji wao nguli kweli kweli. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, jina lao la utani linaitwa Nubro e Negros, kwamba hawa ni wekundu pamoja na nini, pamoja na weusi. Sasa bwana, wachezaji wafuatao ndio wachezaji ambao ni pendwa kweli kweli katika taifa hili. Yupo mwamba anaitwa Dago Tishamba, yeye Nago Tshibamba, yeye ni forward, ni raia wa Kongo ambaye anacheza katika klabu ya hii ya De Agosto. Lakini yupo mwamba mwingine ambaye ni forward mwingine ambaye ni defender, yes, beki wa maana kweli kweli akiitwa Kodbobo, yeye pia ni raia wa Kongo kama ilivyokuwa Simba na beki wao Henock Inonga, basi wanakwenda kukutana na Kodbobo ambaye ana kiwango kizuri kama ambavyo anaandikwa. Hatujawahi kumuona mimi na wewe bwana. Lakini yupo mchezaji Mkameruni anaitwa Atouba ambaye yupo katika kikosi hichi, lakini ana golikipa mzuri anaitwa Tony, yes, kutokea hapo hapo Angola, ambaye anaonekana ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri kwa kuwa anafanyaje, anaandikwa sana. Wachezaji wengi sana wanaocheza katika kikosi cha Agosto ni wanacheza katika timu ya taifa pia ya Angola na ni wazao wa pale pale Luanda na maeneo kadha wa kadha ya nchini Angola. Mimi sina lingine la ziada, anaitwa Lwatan Abdulaziz. Nadhani nimekujuza kwa ufupi kile ambacho kinakwenda kukutana, kinakwenda kutokea katika mchezo wa Simba ambao nao sio haba, wamefanya vizuri kweli kweli katika michezo yao miwili dhidi ya Nyasa Big Bullet ya Malawi, wakiwafunga nyumbani, wakiwafunga ugenini chini ya kocha Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda, magoli matatu yakifungwa na Moses Phiri. Yes, General Moses Phiri MP, wengine wakimpa jina la Military Police. Takwaje hii? Yes, Simba nao wanapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwani wanaanzia mchezo huu ugenini wakimalizia nyumbani. Kuna faida kubwa sana kwenda kumsoma mpinzani kule Angola na kuja kumaliza mchezo huu wakiwa Estadio de Benjamin Mkapa, Estadio de Lupaso, pale ambapo wao hufanya machinjio ya kila ambaye anatua hapa kwa Mkapa. Tuombe Mwenyezi Mungu biidhnillah, kwa idhini yake yeye. Mpenja TV tutakujuza kwenye kile ambacho kinajiri kwenye mchezo huu, wakiwa nje kwa maana ya Angola na wakiwa hapa Tanzania, Simba wakipewa sapoti na Watanzania wenzao kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya taifa letu tukufu la Tanzania. Alamsiki, endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security, tuna ulinzi ofisini, Tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.